Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, unakuwa unazipata pindi tu ambapo utakuwa tayari umeshabonyeza alama jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele kama nilivyoweza kukwambia, basi utakuwa una nafasi ya kupata taarifa zetu. Pia una nafasi ya kuweza kutuandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kufanya balaa zito ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania, ndani ya soka ya Tanzania bara pamoja na kwenye kimataifa, ambapo ulikwenda kushuhudia Yanga akiweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ukiweza kushuhudia shughuli ikiweza kuwa ni pevu kweli kweli, namna tu ambavyo Yanga waliweza kujitahidi kuweza kufanikiwa kuweza kufika fainali. Sasa kipute sasa hivi akipo kombe la shirikisho, kipo katika hatua ya kuelekea makundi. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika, huku Yanga ikiweza kutajwa kama timu ya tatu kwa ubora ki performance ndani ya msimu uliopita. Sasa je, msimu huu itakuwaje? Sasa unafahamu kwamba Yanga baada ya mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kituo kinachofuata ni katika hatua ya makundi, ya hatua ya kuweza kucheza mchezo wa pili, ambapo mchezo wa kwanza alishinda bao 2-0. Je, mchezo wa pili wanacheza dhidi ya Al Merrikh ya kule nchini Sudan, ambapo mtanange wa kwanza kama nilivyokuambia mabao mawili. Sasa Yanga wanajiandaa na mtanange huu ambao utakaowawezesha kuweza kutua ndani ya klabu bingwa barani Afrika, huku tayari taa moja ama mguu mmoja tayari umeshaweza kuingia, bado nasubiri kuingiza mguu wa pili. Je, watafanikiwa kwenye hilo? Tutasubiri mpaka atakapoweza kutimia siku na wakati kabisa wa mtanange wa mechi hiyo husika kuweza kupigwa. Sasa endapo Yanga ikifanikiwa kuweza kutoa ama kufanikiwa kuweza kujiingiza katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, je, ni kiasi gani cha fedha ambacho klabu ya Yanga inaweza kakipata kupitia Champions League kama kuingia kwenye hatua hiyo ya makundi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Unaambiwa kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF kupitia mashindano ya CAF Champions League, hiki ni kiwango cha washindi ambao wanaweza kukipata pindi ambapo wanapokuwa wamefanikiwa kuweza kufika hatua fulani. Yani inaitwa CAF Champions League Winners Prize Money, yani kiasi cha pesa ambacho washindi wanakipata katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatua ya mwisho kabisa ambayo CAF wanatoa hela ni hatua ya nne ya mwisho kwenye kundi. Kwa hiyo mtu ambaye anacheza sasa hivi kama hizi hatua za awali hana kitu ambacho anakiambulia, lakini unaambiwa ukifika hatua ya group stage, yani hatua ya makundi, na kwa mfano ukaishia hatua ya nne sasa kwenye kundi lako ukashindwa kupata zile pointi za kuwezesha kwenda hatua inayofuata, ukiishia nafasi ya nne unapewa dola 700,000. Sasa dola 700,000 ukiweza kuzi leta kwa hapa nyumbani ni zaidi ya shilingi bilioni 1.7 ndio unapata pesa ya hapa Tanzania, yani zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700 kama ukifanikiwa kuweza kuishia hatua ya nne. Lakini pia katika nafasi ya tatu katika hatua ya makundi, ukiweza kuishia katika kundi lako nafasi ya tatu, kwa sababu nafasi zinazokwenda mbele zaidi ni watu wa kwanza na wa pili. Sasa kama nafasi yako umesha nafasi ya tatu, pia wanakulipa zaidi ya dola 700,000. Kwa hiyo ni ile ile sawa tuna mtu wa nne ambapo ni dola, ambapo ni bilioni 1.7. Sasa kwa mfano mtu akifika hatua ya robo fainali ya mashindano haya ya klabu bingwa anapewa zaidi ya dola 9,000. Ukija kwa hela za Kitanzania dola 900,000 unaweza kushuhudia ni zaidi ya shilingi bilioni 2. Anapewa mtu huyu bilioni 2.2 ndio pesa anayopewa. Na mtu kama kwa mfano akiweza kufanikiwa kutinga hatua ile ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika anapewa dola milioni 1.2. Kwa hiyo dola milioni 1 kwa pesa ya Tanzania hapa ukiweza kuicalculate yani.